Lakini swali ni moja tu. Mnataka kujua gari limeandikwa kwa jina ya nani? Na mnataka kujua liko wapi? Sasa ile ndio ilikuwa nikuletee Kisuya, kwa sababu Bwana Kisuya utaenda kupeleka
Kimilili? Imbeni. Kidogo nipewe jina yako. Job Godfrey Juma Wekesa.
Mkubwa anaongea. Mimi nimetosheka na ile maongezi yote mmeongea. Na nataka kushukuru nyinyi kwa hiyo kuvumiliana. Sababu kutoka wakati tulianza hapa tulikuwa tunafikiri tutamaliza 1 hour na tumalize kitu tunafaa. Lakini tumejua shida yetu ya kwanza ni uongozi. Na uongozi huwa inatafutwa kupitia kwa wenye, kwa watu ndani, si ndio?
Yes, that's a fact.
Tunajua ya kwamba wakati mlianza hii safari mlichaguana. Na kuna watu wameongea hapa wakiwa watu wa nne. Kuna secretary tumesikia stakabadhi zake, kuna treasurer, kuna huyu vice chair na kuna yule mwingine. Unajua wanatoka wapi, si ndio?
Ndio.
Huyu anatoka pande gani?
Kanduyi.
Huyu ni wa Kanduyi.
Yes.
So Kanduyi ndio secretary.
Yes.
Treasurer anatoka wapi? Ehe, huyu anatoka wapi? Eh? Mount Elgon. Yule anatoka wapi? Chairman anatoka wapi? Kabuchai.
Yes.
Au si mnajua area zile Iko represented hapo? Yes. Ni area gani ingine pia iko represented? Ile sub county ama constituency haiko represented. Webuye East, Webuye East. Nipeni mtu mmoja Webuye East.
Viongozi ambao wanaegemea upande wao, lakini sisi kama administration tena, sisi hatuna mgao kwa upande huo, au wote ni wana bodaboda, whether wako upande wa namba 1, wakiwa pande ya namba 2, wakiwa namba 3, sisi zote hao ni watu wetu, na ndio maana tunasema we accommodate everyone. Mmeona wengine wanasema sijui wanatoka pande, wanatoka pande, but sisi kama administrators tutasimama na uongozi wa bodaboda ndio uweze kuwa thabiti. Kama wanaenda opposition hii ama pande nyingine, sisi hatuna haja kujua hiyo. Sisi tunaongoza Bungoma County.
Bwana DC.
In Western Province or Western Region. Na wanasiasa wanapenda hiyo because hiyo ndio inawapata waonekane, lakini nimesema tena, we know where these people are coming from. They are in a informal sector, ambayo ndio maana tumesema hatutawatumia hata kutupatia their representatives in their sub-counties. Tutatafuta those representatives through our local leadership. Mnajua ya kwamba ngao we are represented ama tumewakilishwa mpaka mashinani. If you want to get a boda boda leader, tutampata kutoka kwa nyumba kumi, tutampata kutoka kwa village, tutampata kwa ward, tutampata kwa sub county na tutampata kiongozi wa county. Hata kama mnaona hao wengine hawafanyi vizuri, we will be able to assist them, and even if it requires inviting formal masaa matatu. Hii ni kuhusu uongozi wa bodaboda. Umejionea bodaboda ni vijana wetu ambao kusema kweli they play a part in our economy, and if they have a leadership struggles, then ni sekta moja ya uchumi wetu ambayo inaharibika. Wako na changamoto za uongozi, na tukiendelea kama leadership ya sub county na county mzima tutawapanga. Wako leo tulikuwa tunatarajia kuwa na 13 elected chairman, but tumeona walikuja wote, na ndio maana tumeweka utaratibu wa kuangaza hizo grievances wametoa. Wamesema wako na shida ya uongozi, wako na shida ya project hilo alianza ya us, ambayo kusema kweli it's a good gesture because kama hiyo hearse ingekuwa inafanya kazi kwa kutoka siku ile ilinunuliwa, hii tungekuwa tunahesabu kitu zaidi ya 300,000 400,000, na ndio maana tumesema we have a sitting from here. Tutakuwa na kikao na the executive, wale watano walienda kununua hiyo gari. Tutaita representatives through their deputy county commissioners, wanawajua wale viongozi ambao they actually represent the local boda bodas in their sub counties, na hapo ndio tutakaa, tutaongea na governor, tutaongea na speaker, ndio tuweze kuweka mikakati ya vile hiyo shida ambayo iko. Wanasema gari hawakuwa consulted vizuri, but gari yenyewe ilinunuliwa. Wanasema gari haikuwa registered because chama yao haikuwa officially registered. Kama kuna changamoto za registration, sisi tutawasaidia waweze kuregister gari ingie kwa majina ambayo ni inawahusu wa bodaboda, na ikiwezekana Within the shortest time possible tutakuwa na kamati ambayo itaweza kuandika na kutoa utaratibu wa vile wataweza kufaidika. Ile kitu kama sub county hatutataka ni wana bodaboda au ina vurugu ya uongozi, because wakiwa na shida ya uongozi tena, nimesema they play a critical role in the economy of this county. Investigation kwetu, unless there is someone who is complaining, they have given their statements, wameongea na members wao, unless kama kuna member ambaye anasema hapa kuna pesa zilipotea, hapo ndio tutawatuma to the respective agencies waweze kuweza kuchunguza hiyo. Lakini kwa saa hii tunajua ile kitu iko ni problem of leadership na hiyo project ambayo wako nayo, ambayo it's not out bad yet. It's only that kuongea na wao, unajua mahali wanatoka, ni watu wa